Nikaenda kwa mjumbe, nikamwambia mjumbe, mimi pale nyumbani kuna tatizo, kila nikitaka kutoka au kuingia wananishikia mlango nipite chini ya mkono wao. Kwa nini? Mlango mkubwa kutokea nje. Mjumbe akasema mimi wewe subiri.
Asante Gea.
Umeelewa eh? Na heka heka hii bwana ni kuhusiana na masuala, unajua nyumba ambayo pengine ameacha babu, nyumba za urithi yani nyumba ambayo babu mwenyewe alijenga na bibi wa kipindi hicho, halafu wakina mama wakabaki hapo, yani wazazi.
Za urithi, mirathi, wazazi
Sasa yani mama yuko hapo, mama mkubwa yuko, mama mdogo, yani mpaka mama mkubwa yani amezaa watoto wake hapo, watoto wake wameoa, wanaishi humo humo,
wapo hapo hapo, tunaita nyumba ya familia sasa imekuwa,
nyumba ya familia inakuwa Sasa bana, kilichotokea katika familia hii ni kwamba kuna kati ya bibi na babu, kati ya watoto wao walozao au wakina mama hao, kuna mama mmoja miongoni mwao amefariki, ambaye sasa yeye ameacha watoto.
ambao wapo nao kwenye hiyo nyumba
Wapo watoto kwenye hiyo nyumba na wenyewe walizaliwa humo na mama yao, lakini mama yao amefariki sasa. Kwa hiyo wako kwenye vyumba vya mama wako wawili, na umo katika hiyo familia waligawana vyumba viwili viwili. Kwa hiyo katika hivyo vyumba viwili wa watoto wawili ndio wamejigaia vyumba vyao. Sasa wanachodai kwamba kuna vitu ambavyo wanafanyiwa hawavipendi na mama zao, mama mkubwa akishirikiana na mama wadogo pamoja, mama mkubwa na watoto wake.
wadogo au wakubwa
Umeelewa? Wao sasa hao watoto ambao mama wao amefariki, wao wapo sambamba na mama yao mdogo wa mwisho.
ambao wanawakubali.
Ndo ambao wako pamoja. Sasa hawa bwana wamekuwa na mtafaruku au niseme heka heka ya muda mrefu, yani kiasi kwamba mpaka juzi imetokea heka heka, mama mdogo wa mwisho ambaye yuko nao pamoja usambamba kasukumwa kapasuka kichwani huku. Umeelewa?
Kwani unawatetea
Yani hawaelewani, yani sijui nisemeje, yani ni hiyo nyumba ni heka heka, ugomvi kila kukicha. Hasa kama huyo mtoto mmoja ambaye mamake amefariki anadai kwamba kila akitaka kupita mlangoni pale eti mamake mdogo anamwekea mkono hivi, kwa hiyo apite.
chini ya kwapa
Sasa ndo anasema anataka ninuke. Anaamini ule ni uchawi.
na asirugu apite basi
Anapita kijiji. Basi kaisha. Husna, hem kwanza sikiliza. Sikiliza mwenyewe msichana akiwa anaelezea maisha wanaoishi humo ndani kwenye hiyo nyumba ya familia.
Mimi binafsi limenikuta jambo, naishi na nyumba ya familia ya marehemu babu yetu mzaa mama. Tunaishi pale na mama zetu wadogo, watoto wa mama zetu wadogo na mama yetu mkubwa mmoja. Sasa na kama wiki nikitaka kutoka katika geti pale mlangoni, wananikingia mkono hivi, alafu mimi nipite chini yao. Kwa hiyo tumeenda, yani nikaja nikamshtakia mamangu mdogo. Nikamwambia kwa nini mimi nikipita wananikingia mkono nipite chini yao? Akasema achana nayo. Lakini kuna juzi, majuzi yani, wakati napita nikaja nikasimama sehemu ile ambayo wao wanasimama kukinga mkono. Akaja akasimama nyuma yangu akapitisha mkono kwa nyuma. Akapitisha mkono kwa nyuma ili afungue ule mlango anishikie. Mimi nikauwai ule mlango nikaufungua nikatoka. Nilipotoka nikaenda kwa mjumbe. Nikamwambia mjumbe, mimi pale nyumbani kuna tatizo. Kila nikitaka kutoka au kuingia wananishikia mlango nipite chini ya mkono wao. Kwa nini? Mlango mkubwa kutokea nje. Mjumbe akasema mimi wewe subiri, nikimaliza kufunga genge langu usiku nitaenda. Nimekaa siku ile mjumbe hakuja. Nimekaa mpaka saa 5 usiku. Siku ya pili yake mjumbe asubuhi mpaka usiku hakuja. Siku ya tatu asubuhi nimemsikia kaja pale, lakini kwa jambo jingine kabisa alikuwa anaongea nao wale. Kufika usiku mimi natoka naenda dukani kununua karanga mida ya saa 2 usiku ambao ni jana. Nimeenda nimesimama pale wanapotaka kuau kusimama kunishikia mkono. Akatoka Kulwa. Hivi wewe kwa nini unasimama hapa wakati mimi hapa ndo nikishika mlango ndo nafungua? Mimi nikamnyamazia kimya wala sikumjibu. Akatoka Doto. Wewe unataka sifa, akaja akanisukuma. Sikumjibu. Wote mama zangu, mama mmoja baba mmoja na mama yangu.
Anasema baada mtoto huyo na mama zake.
Mtoto huyo.
Anasema baada hapo akaanza kutukanwa na hao mama zake ambao ni wawili, ni mapacha.
Wakaanza kunitukana. Mama yangu mkubwa huyo alikuwa chumbani kwa bibi ndani. Akatoka akaja kuna geti jingine kabla ya kutoka la nje. Kufika pale yule mama yangu mkubwa akarudi ndani akaanza kuita Suzana, Suzana, Si anafanya anagombana na akina Doto, Asia mkorofi sana. Huyo sasa ndo alikuwa chumbani. Unaona, mimi niliposikia vile, huyu ni mamangu mdogo, mama mdogo wa mwisho. Na niliposikia vile mimi sikujibishana na wale. Kwanza aliponisukuma nikamuulizaje, hivi mimi niseme kabisa nitake lile kufanya pepo la shari lile, wewe unaniweza tusukumane? Umri wako na umri wangu tofauti. Nikatoka, wakaanza kunisindikiza na matusi. Hiyo tabia ya kuniwekea mkono hivi sio tabia nzuri, ni uchawi. Kwa sababu huwezi mimi ukanikingia mkono nipite chini yako. Ina kama sio wiki mbili, wiki. Kila mtu na time yake, hatusalimiani, hatuamkiani, kila mtu akitoka chumbani kwake na stori zake. Tatizo tulishapelekana mpaka mahakamani, nyumba sisi tuondoke, hatutakiwi pale, mama yetu amekufa, hatuna chetu. Na tulishapelekana mpaka kwa mkuu pale ofisi ya mkuu wa wilaya hapa nani Magomeni, tukaenda kwa wanasheria wale, lakini pale pale kikavurugika, hakuna kilichoongelewa cha maana. Tukatoka tukapelekwa mahakamani kwa ajili ya huyu mdogo wangu, walimtukana matusi sio ya kawaida na kumdhalilisha. Yaani kisa sisi kwa nini tunakaa mle ndani? Wakati huo wao wanakaa wao, watoto zao wa kiume, wake wa watoto zao na watoto wa watoto zao wanakaa mle ndani, ila sisi hatuna haki ya kukaa pale kwa mama yetu, na hatukai katika chumba cha mtu. Tuna vyumba viwili vya mama yetu, mimi nakaa kimoja na huyu anakaa kimoja. Mwanzo mpaka polisi tuliwekewa kabisa wanted, mtu atakayemchokoza mwenzie akiletwa hapa hakuna kupewa karatasi ya zamana, moja kwa moja aende.
Yaani familia imekuwa ina changamoto au ina heka heka ya ugomvi wa kila siku, yani mpaka polisi wakawaambia sasa atakaye mwanza mwenzie ndo tutakaye mnani. Sasa nikamuuliza hii ya mkono imeanza lini? Hiyo ya ukipita unawekewa mkono hiyo.
Juzi ndo ameanza hii ya kimya kimya kuanza kuweka mkono. Ya pili napita kanisukuma na mguu hivi eti. Yeye kaenda kutanda na mjukuu wake mlangoni hivi, mimi tusipite. Akanisukuma na mguu. Kwa sababu sinamjua ana shari, nikamwacha tu. Lakini ya jana imezidi. Baada ya pale yule mama yake, mama mkubwa anasema, oh, wewe, ananiambia mimi ukome ukome. Nilimwambiaje? Kwa sababu nilikuwa nikitokea kwa nje mimi nawasikia. Wale kidogo hawasikii, sio kama hawasikii kabisa. Wanaongea pale. Yule mama yetu mkubwa anasikia. Akiniona mimi anamwambia kulwa kulwa, nenda Asia huyo anakuja, ili apate kukinga mkono. Unaona? Kwa hiyo mimi nikamsikia, nikamwambia mimi nimeshakusikia wakati unasema vile, ndio ukome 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 kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Nikamwambia unanikomesha hivyo kivipi? Ndio mwanae katoka chumbani kuja kunirukia ile. Bahati nzuri huyu ndo alikuwa nyuma yangu, kaenda kupiga katika kibaraza na kushonwa nyuzi 13. Tena walimtorosha pale wasiende kuchukua PF3. Mwanae wa kiume, na wote wana watoto wa kiume, wanafanya uchokozi kusudi ili watoto zao wa kiume watupige. Mama akaumia akashonwa nyuzi 13. Na mimi ndo nikaumia humu nimeumia na kifua alinipiga teke la kifua, ndo nasikia sauti hivi. Nimeambiwa nikapiga x-ray mtoto wake huyo mama yetu mkubwa. Kisa sisi tutoke, hatustahili, tumechoka, tunaomba mamlaka yani ziingilie kati, tutakufa kwa sababu wale pale wanatuinda. Kama leo bahati mbaya imetokea hivi ndo tuko na majeraha, kesho hawatuui. Watoto zetu sisi hawana amani, wanashinda yani anarudi shule anachezea kitandani. Watoto wao ndio wenye uhuru wa kuzunguka katika ile nyumba na kucheza.
Upo.
Nipo jamani, mbona wanafanya hivyo watoto wao? Kwa sababu mama yao amefariki.
Ndio hicho anachokisema wenyewe.
Sio vizuri jamani, mama yao amefariki, mama yao au ndugu mtu akiwa hai.
Kwa sababu mama amefariki. Ndio hapo na wenyewe wanakaa pale kwa niaba ya mama yao wanavyodai.
Kwa niaba ya mama wasiofanye hivyo jamani, kwa sababu mama yao amefariki, wao wapo, sio vizuri.
Ngoja wewe, sina maneno utayasikia.
He.
Sasa nikazungumza na wewe mama mdogo mwisho ambaye ndo ameumia sasa katika huo ugomvi.
Maana msema pweke mshindi.
Ehe, katika huo ugomvi baada ya kusukumwa ndio yeye kaanguka kashona nyuzi 14 kaumia kweli, ana jeraha hapa nyuma ya kichwa.
Alomia nani sasa?
Mama yao mdogo yeye ambaye ndo wako nao yani wako wote.
Wanampenda wa watoto wanawapenda.
Ambaye ndo kama wako pamoja. Sasa maki niliuliza kwani hii nyumba hamjai kwenda hata mahakamani kutaka kudai labda iuzwe igani, kila mtu achukue cha kwake ili muweze kuishi na amani, kwa sababu ni ugomvi ambao hauishi, kila siku wanagombana. Akasema kwamba alishawahi kwenda mahakamani, lakini mahakama iliwaambia kwa vile mama yupo, yani bibi mke wa huyo marehemu babu mwenyewe yupo. Ehe, kwa hiyo yani sio rahisi sasa kufanya hayo nani hayo anavyodai yeye walimwambia.
Mwenye nyumba mwenyewe ndo huyo.
Yupo mama huyo bibi,
Mkewe yupo kumbe.
Bibi.
yani mama yao mzazi hao ndio hapo nilikuwa naongea.
Ndio.
Huyo ndo aliumizwa.
Leo tulivyoenda polisi Wanatuambia haya ni mambo ya kifamilia tu, kayamalizeni. Tunayamaliza vipi wakati sisi tunapata majeraha? Tunayamalizaje? Nyinyi kayamalizeni kifamilia. Kifamilia hiyo yeye polisi angeweza? Wamejifungia chumbani kwao. Tangu asubuhi wamejifungia chumbani kwao. Amani hatuna kwa sababu watoto kama mtoto wao huyu sasa hivi toka alivyoondoka asubuhi hajarudi kwa sababu anajua anatafutwa. Kwa hiyo wanalingia watoto zao, wanabeba vyuma, kunyanyua vyuma kwa ajili yetu sisi.
Mahakamani walikataa, walisema kwa sababu mwenyewe yupo. Lakini sasa mbona inatuia ugumu? Kwa sababu mimi siwezi kukubali kukaa pale nikauliwa. Kama leo kanigonga hapa, kesho atakuja na bisibisi, mimi sikumuona, atanichoma, nitakufa. Wakati nimekufa ananitetea nani Mungu wangu mimi eh? Vyombo husika vichukue tu sheria. Yani unajua sisi tulishindwa kujisimamia wenyewe. Wakubwa walishindwa kusimama katika nafasi zao. Yani kunatakiwa serikali ndio isimame. Yani ile nyumba ifuatiliwe mpaka ukoko. Kwa sababu kama wanachukia wanakaa mle ndani wakwe zao, watoto wao kiume na wake zao wana watoto wako mle ndani. Wao ndio wenye nafasi, ila sisi hatuna nafasi. Hata pa kuweka dumu la maji, hata pa kuweka jiko. Mimi nafanya kuweka jiko uani, kama vile mvua ikinyesha na tanga tanga hivi. Naeka wapi vijiko? Naeka wapi vijiko? Ukiweka kitu unapika pale, kila kitu, yani fanya kila kitu umeshaweka, ndio unaanza kupika. Unakwenda kumpa mama chakula, unabeba vyakula vyako vyote mpaka kwa mama. Unampa chakula tayari, so kampe, uweke, urudi. Wanaweza kukutilia sumu baadaye ukaambiwa umemuua yule bibi. Yani unajua milango inabadilisha, imeficha mengi. Tunateseka ndani ya nyumba. Mimi siwezi kukaa ndani ya nyumba ile. Nimwambia nina kisasi hapa kinapita maelezo. Itakalokuwa liachiliwe. Kwani tunanyanyasika sana? Tumevumilia, tushapelekwa huku na huku na huku na huku. Serikali tuone ile nyumba. Mimi nimechoka, nimechoka, wanipe changu niondoke. Nikiondoka naondoka na yule bibi. Kama atampa fungu la yule bibi, watu na mimi nitalichukua. Akagea watoto yatima lote, akagea kanisani lote, alafu mimi nitambeba na fungu la kwangu. Nimechoka.
Huyu mama mdogo
Ndo ambaye yuko pamoja na hao watoto, ndo huyo aloumizwa, anasema yeye kachoka na kisasi yani.
watoto. Na yeye huyu kaumizwa na nani?
Si ndo katika huo ugomvi alikuwepo akiwa anawatetea watoto wa ndugu yake, ndo akasukumwa, ndo akaanguka, akapasuka, akashonwa nyuzi 14.
Ah, okay.
Ndo anadai kwamba watoto wa mamake mkubwa wao wanaume wananyanyua vyuma na wenyewe wako hapo kwa niaba ya ndio mwenye nyumba mwenyewe.
Sasa mahakamani wameambiwa bibi yupo, kwa maana aliweza kufanywa jambo lolote kwa sababu ndo mwenye nyumba. Bibi umeniambia anasemaje?
Bibi mtu mzima Husna, hata haelewi.
Bibi. Ah.
Yani ni mzee huyo mwenyewe, yani ndo mwenye hiyo nyumba na mume wake. Yani ni mtu mzima mzee kabisa wa kusaidiwa kila kitu.
Haelewi chochote.
Haelewi chochote, anaona watu tu, yeye anaona ona tu, lakini nyumba ina ugomvi kila siku, inahekaeka hiyo nyumba. Sasa hao tuliowasikiza ni watoto pamoja na huyo mama yao.
Mama mdogo.
Ambaye mama mdogo ameshauri nyumba iuze, aondoke chake, aondoke na bibi, yeye kasema.
Ikiwezekana aondoke na mzee wake.
Kundi moja hilo.
Hana amani, anasema yeye hana amani kwenye hiyo nyumba kwa sababu ya huyo mama mkubwa.
Mimi naona kama nina maswali here. Sijui huyu sinaweza kunisaidia.
Naona kabla ya maswali tumalize kuwasikiliza upande wa pili. So umewahoji au hujawahoji?
Ah, bado ya maisha.
Yupo mama mkubwa.
Mama mkubwa mtuhumiwa.
Ambaye anatuhumiwa sasa.
Mama mkubwa na mama mdogo wapo ambao ndio wao wanaambia kwamba hawataki watoto wa marehemu ndugu yao, ndio hao wakipita wanawekea mkono.
Sawa sawa.
Apite chini ya kwapa.
Wapite chini.
Wapite, wanasema mambo ya kishirikina na nini na vitu gani.
Tuwasikilize hao sasa. Tukishamaliza kuwasikiliza wote hao wawili, yani pande zote mbili,